Giza Ndani ya Msitu sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Mwendelezo wa simulizi hii kutokea hapa utaipata ndani ya channel ya YouTube ya Simulizi Mix Jumanne, Jumatatu na Ijumaa saa 1 kamili usiku. Lakini unaweza kuipata kwa haraka zaidi kwa kulipia shilingi 3000 tu na ukaweza kutumiwa simulizi hii ndani ya group maalum la WhatsApp la Giza Ndani ya Msitu. Cha kufanya, tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677062012, kisha tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili tuweze kuunganisha katika group na kuzipata sehemu zinazoendelea za simulizi hii Giza Ndani ya Msitu. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Captain Musa anafanikiwa kutoka ndani ya lile dimbwi la maji machafu na kuweza kufanya harakati za kuweza kumwokoa mkewe, na alifanikiwa kumchukua mkewe kutoka mikononi mwa kamanda wa kikosi kile cha wapiganaji wa msituni. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 5, Giza Ndani ya Msitu. Mpeni mke wake, Koda aliongea huku akiwa bado ameshikiliwa na Captain Musa. Hawakuchukua muda mrefu mkewe akawa ameletwa mbele yake. Good, kazi nzuri sana mmefanya, Captain Musa alizungumza akiwa anamtazama mkewe kuangalia kama amedhurika au la. Uko sawa? Yeah, niko sawa. Hofu kwako. Mrs. Musa alimjibu mmewe huku macho akiwa kwake kwa jinsi alivyokuwa amechafuka na vile vinyesi. Kamata hii. Musa alimkabidhi mkewe bastora ndogo aliyoichukua kwa Koda, kisha akamkamata Koda huku bunduki yake ikiwa mikononi na mkono wa pili ulikuwa umemshikilia Koda kisawa sawa. Sawa, tunaondoka mara hapa, Captain Musa alimueleza mkewe huku akiwa anaisogelea ile helikopta waliokuja nayo akina Mrs. Musa. Walinzi wa Koda wakawa hawana la kufanya kwa maana bosi wao alikuwa ameshatekwa na Captain Musa. Walibaki wakimsindikiza kwa macho tu kwa maana hawakuwa na la kufanya. Captain Musa akiwa anaisogelea helikopta, mara makombora yakaanza kusikika yakishambulia ile kambi. Hali ya hewa ikachafuka na Captain Musa ikambidi amuwahi mkewe kwa maana aliona ile hali ingekuwa ni hatari kwake. Kabla hajamfuata mkewe ikambidi amtandike kitako cha bunduki Koda aliyepoteza fahamu pale pale. Huko nako wale walinzi wa Koda wakawa wanajibu mashambulizi kwa wale watu waliokuja kushambulia ile kambi yao, na wakajikuta wakiachana na Captain Musa aliyekuwa yuko busy kujiokoa maisha yake na mkewe. Nisubiri hapa, usitoke mpaka nitakaporudi. Nataka niwasambaratishe kabisa hawa mbwa, Captain Musa alizungumza akiwa amemshika mkewe kichwani. Usichelewe sasa. Sawa, usijali, suni nitakuwa nisharudi. Si unaweza kutumia hiyo kitu? Musa alimuuliza mkewe kama anaweza kuitumia ile bastora iliyokuwa mikononi mwake. Mkewe akaishia kuitikia kwa kichwa kwamba anaweza kutumia huku akiwa anamwangalia mmewe kwa hisia. Captain Musa akataka kuondoka lakini akajikuta akishikwa mkono na mkewe. Please, usiwe na shaka na mimi. Tutarudi tu nyumbani tukiwa wote salama, Captain Musa aliongea kisha akamalizia na busu la kwenye paji la uso. Mwanaume akamwacha mkewe na akaingia ndani ya uwanja wa vita. Hakutaka kuuliza, yeye alikuwa akimimina tu risasi kwa wale maadui zake, na bila kujua kundi jingine lilikuwa limevamia ile kambi na walikuwa wamewavamia wale wapiganaji wa msituni. Captain Musa alijikuta amepata nguvu mpya baada ya kumpata mkewe akiwa hajadhurika na kuanza kuona uhakika wa kuondoka eneo hilo. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuchukua ile helikopta na kuondoka zake yeye na mkewe. Vita haikuwa ya kitoto kwa maana hata wale wapiganaji wa msituni walikuwa wamejizatiti kwa ule mpambano. Hakukata tamaa mwanaume kwa kuwa alihitaji atoke salama yeye na mkewe. Alianza kazi ya kuteketeza maeneo muhimu ya kambi ile kama vile ghala la silaha na sehemu za mawasiliano. Watu wakawa hahehahe kutafuta wapi pa kukimbilia bila kujali zile risasi zilizokuwa zikimwagwa kama nzige waliovamia shamba la mahindi. Hatimaye hali ikaanza kutulia ukiwa kuna ile milio ya risasi hapa na pale kuashiria kuna baadhi ya wale wapambanaji bado wapo. Haraka haraka Captain Musa akakimbilia ilipo ile chopa ili kusudi aondoke nayo. Ile anataka kuifikia tu akajikuta akilambwa risasi za mguu na kuanguka chini. Alikuwa sio mwingine bali ni Koda aliyepata fahamu. Koda alianza kujikokota kuelekea kwenye ile chopa baada ya kuona jeshi la serikali likiwa linaingia kufanya ukaguzi baada ya kufanya shambulio.
Akiwa anataka kuingia ndani ya ile chopa akajikuta akidakwa mguu na Captain Musa, kisha akajirusha pembeni. Sasa ikawa ni mwendo wa kugombania ule usafiri ili kuondoka nao. Ikawa piga ni kupige kati ya Musa aliyepigwa risasi ya mguuni na Koda aliyepigwa risasi ya begani na mguuni. Mwisho wa mchezo Captain Musa alizidiwa maarifa na Koda akawahi bastola yake aliyokuwa ameiangusha wakati anafanya purukushari na Musa. Nilikwambia utafia hapa hapa, Koda alizungumza akiwa amemnyoshea bastola Captain Musa. Kama mimi nitafia hapa hapa, basi jua kwamba hata wewe hutopiga hatua moja kutoka eneo hili, utafia hapa hapa pia. Captain Musa alizungumza kujiamini baada ya kumwona mkewe akija nyuma ya Koda. Kabla Koda hajageuka nyuma yake akajikuta kirambwa risasi ya mgongoni iliyomfanya ashtuke na kuachia bastola yake ikianguka chini karibu na Captain Musa. Koda akajikuta akienda chini huku akiwa anatokwa na damu mgongoni kwenye ile jeraha lake. Mrs. Musa akawa anatetemeka kwa sababu hajawahi kufanya jambo lile licha ya awali kukubali kwamba anajua kutumia ile silaha. Relax, it's okay honey, Captain Musa aliongea akiwa anamtuliza mkewe na kuichukua ile silaha. Tunaenda nyumbani. Musa alimpa uhakika mkewe huku akimbusu na kumtaka ingie ndani ya helikopta, lakini wakajikuta wakizuiliwa. Captain Musa akamtuliza mkewe na kusimama kwa kiwageukia wale wanajeshi. Walikuwa ni wanajeshi wa jeshi la serikali ambao walikuja kusambaratisha lile kundi la wale wapiganaji wa msituni. Tulia, acha niongee nao. Wale wanajeshi walimsogelea Captain Musa na kumzunguka huku silaha zao zikiwa hewani. Wakamkamata, wakamtaka na mkewe ashuke ndani ya helikopta, na bila ubishi naye akashuka huku akiwa na wasiwasi moyoni kuhofia usalama wao. Ina maana wewe kusikia agizo letu? Mwanajeshi mmoja alimuuliza Musa akiwa amekunja uso bara. Subiri kwanza. Mwanajeshi mwingine alijitokeza nyuma na kumzuia mwenzake. Anaonekana wewe ni mwanajeshi lakini sio raia wa nchi. Watu wote walitulia kwa kuendelea kumshangaa Captain Musa na mkewe. Unatokea nchi gani? Tanzania. Naitwa Musa, alijibu kwa ukakamavu. Ulifikaje hapa? Waliniteka mimi na mke wangu. Ilikuwaje mpaka mkatekwa? Ni hadithi ndefu. Kabla hata hajamaliza ile kauli yake, pale pale akajikuta akikamatwa yeye na mkewe, kisha wakapakizwa kwenye gari huku Koda akiwa hoi na yeye akikimbizwa hospitali. Baada ya siku mbili kupita, maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania waliwasili nchini DRC kwa ajili ya kwenda kuthibitisha kwamba askari wao aliyekamata ni kweli alikuwa Mtanzania au la. Walipofika DRC ni kweli walimkuta Captain Musa akiwa ameshikiliwa na jeshi la nchi ya DRC. Walifanya makubaliano kisha wakafanikiwa kumtoa yeye na mkewe, kisha wakaanza mipango ya safari kurejea nchini Tanzania. Vipi, uko sawa lakini? Captain Musa alimuuliza mkewe kipindi wakiwa ndani ya ndege. Ya, niko sawa. Hakika wewe ni mwanamke shujaa, Captain Musa alimpongeza mkewe huku akiwa anamshika shavuni. Shida iliyokuja kujitokeza ni kwamba kati ya wale maafisa waliokuja kumchukua Captain Musa hakuna hata mmoja aliyekuwa anamfahamu. Wote walikuwa ni wageni kwake, na kidogo ilimpa shaka moyoni, lakini ilimbidi kujikaza tu kwa kuwa walijitambulisha ni Watanzania, basi hakuona shida ya kurudi nchini kwao. Kasheshe likaanza pale alipokuja kugundua kwamba ile ndege waliopanda ilikuwa ni private, na badala ya kwenda kutua Dar es Salaam, ile ndege ilikwenda kutua jijini Moshi, tena kwenye uwanja wa mtu binafsi. Captain Musa alibaki akishangaa, na alishangaa zaidi baada ya ndege kutua walionekana walinzi waliovalia sare zao nyeusi huku wameshika bunduki zao. Lakini si mlisema mnarudisha nyumbani? Captain Musa aliuliza kwa mshangao. Ndio, kwani hapa uko wapi? Si uko Tanzania au? Alionekana mzee mmoja mwenye asili ya Kiarabu akiingia ndani ya ile ndege. Ni wewe? Ya, ni mimi, wala hujakosea. Yule mzee alijibu huku akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya viti walivyokalia Captain Musa na mkewe. It's me, Adhim Sarum. Huku akichukua kiberiti chake cha gesi na kuwasha sigara yake iliyokuwa mdomoni. I can't believe it. Akimaanisha siwezi kuamini. You supposed to believe it. Unatakiwa uamini. Yule mzee Adhim alimjibu Captain Musa huku akivuta pafu moja kisha akatoa ule moshi hewani. Najua ulijua nimekufa, lakini kwa uwezo wa Mungu nilipona kwenye lile shambulio. Na kama ukitaka kujua ile ukawa vipi, basi inabidi tufanye makubaliano kidogo. Kisha akatulia na kuvuta pafu jingine la sigara. Lakini biashara na wewe tushamalizana. Haikuisha Musa. Au umesahau? Mzee Adhim alimuuliza Musa akiwa ananyanyuka.
Naomba unielewe kitu kimoja. Akiwa anamuinamia Captain Musa kwa kimpulizia ule moshi wa sigara usoni. Nahitaji nifanyie kazi yangu. Na kama ukikaidi basi jua kwamba huna utakachobaki nacho katika mikono yako. Kisha akageukia kwenye mlango wa kuingilia kwenye ndege. Pale pale akaonekana mlinzi mmoja akiingia na mama yake Musa. Mama, Musa aliita huku akitaka kusimama, lakini pale pale akajikuta akitulizwa na wale walinzi kwa kumnyoshia silaha huku wakizikoki. Unapaswa utulie na unisikilize kwa umakini sana. Mzee Adhim alizungumza kwa kirudi kwa kwenye kiti chake cha awali. Hivi unajua kwamba wewe ni mfu kwa sasa? Unalijua hilo? Aliuliza Mzee Adhim. Unazungumza nini wewe? Musa aliuliza kwa mshangao. Habari ndio hiyo. Huku akimtupia baadhi ya nyaraka za uthibitisho. Captain Musa akachukua zile karatasi na kuanza kuzikagua. Aliziangalia kwa muda kisha akabaki kumtazama mama yake na mkewe. Umeamini sasa? Mzee Adhim aliuliza, lakini Captain Musa hakujibu, akabaki kumtazama tu. Ndio hivyo. Yaani kile mlichonifanyia mimi ndicho kilichokuja kukukuta wewe, na wanakuambia malipo ni hapa hapa duniani. Lakini mimi sielewi chochote juu ya hilo swala lako. Hata mimi pia sielewi chochote juu ya swala lako. Huku akinyanyuka kwa hasira na kwenda kumkamata mlinzi na kumsukumia mbele ya Kapteni Musa. Mweleze ukweli wewe mjinga. Ukweli gani sasa? Musa aliuliza kwa kimshangaa Mzee Adhim. Huu unaotaka kuonyesha hapa ndio ushahidi wa ukweli utakaokuweka huru. Ilisikika sauti ya kike ambayo ilikuwa sio ngeni masikioni mwake. Ni masikio yangu au naota? Captain Musa aliuliza huku akiwa anatega sikio lake vizuri, na kwa kweli mtu alikuwa amejifunika mpaka kichwani kwa kofia maalum, na Captain Musa hakufanikiwa kabisa kumwona sura yake, japo alihisi sauti yake tu. Yule mtu akavua ile kofia yake na Captain Musa hakuamini alipokutana uso kwa uso na Sauda, lakini akiwa ameharibika uso wake upande wa kushoto, na hiyo ilitokana na lile bomu lililolipuka akiwa ndani ya boti. Kwenye ile ajali kumbe hakupona Captain Musa peke yake, na Sauda na yeye alipona, lakini unaambiwa alikutwa akiwa katika hali mbaya ambayo hakuweza hata kutamanika. Inawezekana vipi? Captain Musa aliuliza. Na mimi naweza kukuuliza hilo swali baada ya kukuona wewe. Sauda akazungumza akiwa anamsogelea kapteni wake. Siamini. Captain Musa aliongea akiwa ananyuka na kwenda kumkumbatia Sauda. Kidogo Captain Musa alianza kupata matumaini baada ya kumwona Sauda maeneo yale. Captain, ukweli wote nishaujua na mchezo mzima uliocheza mpaka watu waliofanya huo mchezo nishawafahamu. Sauda alizungumza akiwa anachukua tablet kutoka kwa Mzee Adhim. Sauda akaanza kuchezea chezea ile tablet. Baada ya muda akamkabidhi Captain Musa na Musa akaipokea ile tablet kisha akaanza kutazama kilichokuwa kinaendelea. Taratibu sura ya Captain Musa ilionekana kubadilika na kuanza kushangaa huku akiwa kama anapandwa na hasira. Haiwezekani. Musa alizungumza huku macho yakiwa kwenye ile tablet. Baada ya kuangalia na kujiridhisha, Captain Musa alimkabidhi Sauda ile tablet na kukaa chini huku akiwa ameinamisha kichwa. Huo ndio ukweli wenyewe, Captain. Sauda alizungumza akiwa anairudisha ile tablet mikononi mwa Mzee Adhim. Sasa chaguo ni lako, ukubali kuwa mfu ujue ukweli kuhusu baba yako, au rudi ukiwa hai uendelee kuwindwa na kutumika vibaya mpaka siku atakapofanikisha kukuua. Mzee Adhimu alizungumza akiwa anatoa ishara ya kwamba watoke ndani ya ile ndege waende ndani ya jumba lake la kifahari. Wote wakanyanyuka na kuanza kushuka kwenye ile ndege, lakini bado Captain Musa alikuwa amewekwa chini ya ulinzi mkali sambamba na familia yake. Zikaanza kupigwa hatua kuelekea ndani ya ile nyumba, huku Musa akiwa na waza yake kichwani. Walifanikiwa kuingia ndani, lakini ile wanaingia tu, Captain Musa akajikuta akipigwa butwaa baada ya kukutana na mtu mwingine ambaye alijua ameshakufa. Joshua? Captain Musa aliuliza kwa mshangao mkubwa. Yes, Captain. Joshua aliitikia huku akiachia saruti kali kwa kapteni wake. Mbona kama naota? Huku akimkumbatia Joshua. Huoti, haya ni maisha halisi kabisa unayaona. Joshua alizungumza kwa furaha na akiwa bado yuko mwilini mwa Kapteni Musa. Kabla ya yote inatakiwa kutoa kwanza heshima kwa mashujaa wako. Mzee Adhim alizungumza huku akimtaka Kapteni Musa amfuate. Wote walianza kumfuata Mzee Adhim alipokuwa anaelekea. Walitoka hadi nje ya ile nyumba ambako kulikuwa kuna uwanja wenye nyasi fupi fupi, utasema uwanja wa mpira wa miguu. Kulikuwa kuna mandhari mazuri ya kuvutia na ilikuwa ni nyumba kubwa sana na ya kifahari. Ilikuwa ni eneo kubwa la bustani nyingi nzuri za kuvutia na kupumzikia pia. Tunaelekea huku. Mzee Adhim alitoa maelekezo kwa kikunja kushoto. Wote wakafata, na kila kona ya ile nyumba kulikuwa kuna walinzi wenye silaha zao.
Moja kwa moja safari yao iliishia kwenye bustani moja ya maua na mbele yake yalionekana makaburi. Walisogea taratibu na Musa cha kwanza kuona ilikuwa ni jina Aziz. Pale pale alijua kwamba wale makamanda wake walikuja kuzikwa mara pale. Captain Musa alijikuta akipoa ghafla na kusimama mbele ya yale makaburi, kisha akatulia kwa muda akisali kimoyomoyo. Katika ile ajali walifanikiwa kutoka salama, walikuwa ni watu watatu tu, lakini wengine wote waliosalia walikwenda na maji, yani waliaga maisha. Nyi watatu ndio mliobahatika kupona na wenzenu hawakufanikiwa, Mzee Adhim alizungumza akiwa anamshika begani Captain Musa. Unachokitaka hasa ni kitu gani kwangu? Kwa nini usingeniacha nikaishi maisha yangu na familia yangu? Captain Musa alimuuliza Mzee Adhim. Hakuna shida kuacha ukaishi maisha yako, lakini shida inakuja wapi? Vipi kuhusu salama ya familia yako? Maana mpaka sasa mwaka na windwa na hao watu ili kusudi wapoteze ushahidi. Mzee Adhim aliendelea kuzungumza akiwa anavaa miwani yake meusi. Kwani kuna kitu gani kilitokea katikati mpaka hali imekuwa hivi? Captain Musa aliuliza. Swali zuri, lakini majibu ya hilo swali lako liko kwenye diary yako. Mzee Adhim alizungumza akiwa anamkabidhi Captain Musa diary. Musa alipokea ile diary lakini akiwa anashangaa kwa sababu hakujua kilichokuwa kinaendelea. Yaani ukweli wa majibu ya maswali yake aliyomuuliza Mzee Adhim yatakuwaje kwenye ile diary ambayo aliiandika yeye mwenyewe? Wakati Captain Musa akiwa anajiuliza hayo maswali, Mzee Adhimu yeye alikuwa ameshaondoka na kurudi ndani. Taratibu Musa alifunua ile diary na kuanza kuipitia taratibu. Baada ya kuipitia kwa muda kidogo, akajikuta akigundua kitu na kuifunika. Kisha akaanza kurudi ndani kumfuata Mzee Adhim. Sasa utanisaidia vipi kuhusu mama yangu na mke wangu? Captain Musa aliuliza akiwa anaingia ndani kwa fujo. Na ndio maana ulimkuta mama yako hapa. Na cha maana kwa sasa ni kubali misheni zangu zilizokuwa mezani, na mimi nitakuwa tayari kuwalinda watu wako kwa muda wote huo utakapokuwa unafanya hizo mission. Na jinsi utakavyokuwa unazifanya hizo mission, basi jua ukweli utazidi kuujua kifo cha baba yako. Mzee Adhim alipomaliza kuongea hivyo akamgeukia Captain Musa. Niko tayari kufanya chochote ili mradi familia yangu na ukweli wa baba yangu ufahamike. Akiwa anaongea kwa ukakamavu na hasira zikimpanda kichwani. Good decision, akimaanisha maamuzi mazuri. Mzee Adhim aliongea kwa akitoa ishara kwa Joshua ya kwamba alete mission mezani. Joshua alileta mission zote mezani na kusimama pembeni ya Captain Musa na bibi Sauda. Sasa nyinyi ndio mtakuwa timu ya watu watatu na mission yenu ya kwanza itakuwa ni nchini Mali. Akatulia kidogo Mzee Adhim. Kila mtu akabaki akimtazama mwenzake baada ya kusikia wanatakiwa kwenda nchini Mali. Hii mission inahitaji mambo mengi sana, kwa maana ni kwenda kumchukua mtu wetu, lakini itakuwa ni ngumu kama mtakosea masharti, na itakuwa katika mji mkuu wa Mali. Nadhani kila mmoja anajua mji wa Bamako. Mzee Adhim aliuliza huku akiwa anaweka picha za mtu anayetakiwa kwenda kuchukuliwa. Kila kitu kipo ndani ya hilo faili, na hizo ndo picha zake na hizi ndo pasipoti zenu. Akaziweka mezani. Nasisitiza muwe makini, na ndani ya masaa 24 mmeshamaliza kazi. Kuna usafiri utachukua hadi uwanja wa ndege binafsi kisha mtarudi nyumbani. Kuna usafiri utachukua hadi kwenye uwanja wa binafsi kisha mtarudi nyumbani. Mzee Adhim alizidi kuwasisitiza watu wake. Captain Musa aliwatazama watu wake kisha akachukua passport na kumkabidhi kila mtu ya kwake. We reunite, ikimaanisha tunaungana. Kila mmoja alijikuta akitamka hilo huku akishikana mikono, utasema waliambizana. Good luck. Mzee Adhim akawatakia kazi njema huku akiwakabidhi silaha na mavazi ya kuvaa. Mna uhakika na hizi mission? Captain Musa aliwauliza watu wake. Bora mara 10 kufanya hivyo kuliko kutumika na watu ambao wanataka maisha yetu, Joshua alijibu akiwa anavaa sare zake za kazi. Lakini tunaweza kuishi hivi mpaka lini? Na je, wakija kugundua bado tuko hai itakuwaje? Captain, kwani unahofia? Joshua aliamua kumuuliza mkuu wake huku akianza kufunga mkanda wa suruali yake. Captain Musa kujibu zaidi ya kutulia na kubaki wakitazamana na Joshua. Waliangaliana kwa muda kisha wakaendelea kujiandaa. Kila kitu nadhani kiko sawa, Sauda aliuliza huku na yeye akiwa ameshazivaa zile sare zao zilizokuwa zimetengenezwa kwa mtindo wa suti za rangi ya kijivu. Ya, tuko sawa, Joshua alijibu akimfuata Sauda, lakini kwa upande wa Captain Musa yeye alionekana ni mtu mwenye mawazo na haikufahamika ilikuwa ni mawazo ya kitu gani. Najua mko kwenye mikono salama na inatubidi wote tuamini hivyo na kuenda kupambana kwa ajili yenu, na najua nitarejea salama kisha maisha yetu yarudi kama zamani. Musa aliongea kwa hisia kali mbele ya mama yake na mke wake. Na kuombea mwanangu, na kuombea kwa Allah na natumaini atasikia dua zangu na utarudi ukiwa salama. Mama yake aliongea akiwa anamkumbatia mwanae. Nilitamani sana endapo ukirejea ukafanyia matibabu, lakini haikuwa hivyo. Lakini naamini kwa kupigania uzima wetu lazima utakuwa salama na majeraha yako hayatakuwa na maumivu. Mke wa Captain Musa alizungumza akiwa analia na kusimama mbele ya mumewe. Najua hakuna kibaya kitakachowapata na hakuna kibaya kitakachonipata. Captain Musa alizungumza kwa akiwa anamfuta mkewe machozi kisha akamkumbatia. Taratibu alimwachia na kumpiga busu la mdomoni na kuachana naye kwa sababu walikuwa wanasubiriwa nje ya gari. Wakiwa na mabegi yao mgongoni waliingia ndani ya gari moja kari ya kifahari, kisha gari ikanyukwa gia na kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa KIA, yaani Kilimanjaro International Airport. Huyu mzee Adhimu ni nani na kwa nini aliamua kuwachukua watu walionusurika kwenye ajali ya bomu kwenye ziwa Tanganyika? Na kwenye dari ya Kapteni Musa kulikuwa kumeandikwa kitu gani mpaka ikafanya wakuu wake watake kumwangamiza yeye na kikosi chake? Tuendelee kuwa pamoja katika giza hili la msituni, na nadhani kadri tutakavyokuwa tunaendelea kufuatilia ndivyo tutakavyozidi kuupata ukweli. Majira ya usiku katika jiji la Bamako katika nchi ya Mali walionekana wakina Captain Musa wakishuka ndani ya ndege ya shirika la ndege la nchi ya Ethiopia. Tuwe makini, tuwe makini na hizi raha. Tuwe makini, tuwe makini na hizi raha. Captain Musa alizungumza kwa sauti ya chini akiwa anashusha ngazi za ile ndege. Usijali mkuu, haya mabegi yametengenezwa kwa matilio maalum ambazo huzuia zile mashine za ukaguzi kuweza kugundua kwamba ndani kuna kitu gani. Sauda alijibu kwa akiwa anamfuata Captain Musa kwa nyuma, na mbele yao alionekana Joshua akiwa anatembea kwa kujiamini sana. Walikaguliwa na hakuna chochote kilichoweza kugunduliwa ndani ya mabegi yao, na walikaguliwa na pasipoti zao pia zilionekana ziko sawa, lakini zilikuwa zina majina tofauti na ya kwao, japo sura zilikuwa ni zile zile za kwao. Sijawahi ona utaalamu kama huu, Captain Musa aliongea akiwa anatoka nje na wenzake. Walitoka hadi nje ya ule uwanja wa ndege uliokuwa ukifahamika kama Bamako Senou. Walitoka hadi nje ya ule uwanja wa ndege uliokuwa ukifahamika kama Bamako Senou International Airport. Ni uwanja wa ndege wa kimataifa ulioko katika nchi ya Mali katika jiji la Bamako, na ulikuwa ni umbali wa kilomita 15 kutoka katikati ya jiji la Bamako. Wow! Sauda alisikia akishangaa baada ya kufika nje ya ule uwanja wa ndege. Hili ndio jiji la Bamako, Joshua aliongea akiwa anatengeneza begi lake mgongoni ili kusudi likae vyema. Naona kaka. Nami naona kaka. Kapteni Musa na yeye akaamua kutia neno. Bamako ndio mji mkuu wa nchi ya Mali na ndio mji unaosadikika kukua kwa kasi barani Afrika, na inasemekana ni mji wa kwanza kwa ukuaji wa kasi barani Afrika, na ni mji ama ni jiji la sita duniani kati ya yale majiji yanayokuwa kwa kasi zaidi. Mali ni miongoni mwa yale mataifa yanayopatikana magharibi mwa bara la Afrika. Jiji hili la Bamako linapatikana kando kando ya mto Niger na linapatikana kusini magharibi mwa nchi ya Mali. Jiji hili la Bamako linapatikana katika mgawanyiko wa mto Niger. Katika mto Niger, jiji hili hupatikana kaskazini. Jiji hili bwana lina ukubwa wa kilomita za mraba 17,141.71, na kama ulikuwa ufahamu basi na kujuza asili ya hili jina la Bamako lilitokana na neno linalojulikana kama Bambala, likiwa lina maana ya mkia wa mamba. Hilo ndo jiji la Bamako bwana. Kwa hiyo maana ya jiji hili ni mkia wa mamba. Kwa mujibu wa takwimu za idadi ya watu mwaka 2006, jiji hili lilikuwa lina idadi ya watu 1,810,366, na idadi hiyo ilitokana na shughuli mbalimbali za kibiashara ambazo zinaendelea katika jiji hili kama vile uvuvi, usafirishaji na shughuli nyingine. Na watu wa nchi ya Mali walikuwa wakitumia lugha ya Kifaransa kama lugha yao ya taifa. We need to go Santroma stand. We need to go Santroma stand. Alisikika Sauda akiongea na dereva taxi ya kwamba anahitaji kwenda katika stendi ya Santroma. Santroma? Aliuliza yule dereva. Ya, Sauda aliitikia huku akiwa amesimama pembeni ya gari. Okay, I can take you for $15. Akimaanisha naweza kuwapeleka kwa dola 15. Dereva aliongea huku akiwasha gari yake. Okay, let's go. Kwamba sawa, twende. Sauda alizungumza huku akiwa anafungua mlango wa gari na kuingia, na wenzake na wao wakaingia pia. Safari ya kuelekea Santroma stand ikaanza, huku kila mmoja akiwa makini kwa maagizo aliyopewa na mzee Adhim. Hawakuchukua muda mwingi wakawa wameshafika katika stendi ya Santroma.
na kushuka. Take your money, akimaanisha chukua pesa zako. Sauda aliongea akiwa anamkabidhi pesa yake yule Sauda aliongea akiwa anamkabidhi pesa yake yule dereva wa taxi, na walikuwa wakitumia dola kwa maana hawakuweza kubadilisha pindi waliposhuka pale uwanja wa ndege. Okay, thank you sister. Dereva wa taxi akashukuru na kuwasha gari yake kusudi aipaki vyema, kwa maana yeye huwaga anapaki katika hiyo stendi. Lakini wakati wanashuka kina Sauda, kwa bahati mbaya Sauda akawa ameangusha pasipoti yake na yule dereva aliona, akaichukua na kuisoma, kisha akawa kama amekumbuka kitu, akashuka haraka haraka na kuanza kuwakimbilia. Hey guys, yule dereva aliwaita kina Sauda. Ikawabidi wageuke na kumtazama huku kila mmoja akimshangaa ana jambo gani wakati pesa yake walishampatia. What's wrong? Captain Musa akauliza. Sorry my friends, you left this passport in my car. Akimaanisha samahani rafiki zangu, mlisahau pasipoti kwenye gari yangu, huku akimkabidhi Sauda pasipoti yake. Thanks. Sauda alishukuru kwa akiwa anapokea pasipoti yake. What out sister, but yule dereva akawa kama anataka kusema kitu lakini akasita kidogo. But what? Sauda akauliza kwa mshangao, macho yake kwa yule dereva. Do you look for someone? Aliwauliza akimaanisha kuna mtu mnamtafuta. Kabla hawajajibu akamtazama kwanza kisha akamgeukia. What do you want? Unataka nini? Musa alimuuliza kwa umakini. I don't want anything but I can just help you. Akiwa kama ana wasiwasi usoni mwake, alimaanisha sihitaji chochote ila tu naweza nikawasaidia. Do you think we need your help? Musa aliuliza kwamba unadhani tunahitaji msaada wako? Yes of course, akajibu ndiyo bila shaka. My name is Emmanuel Sako. Jamaa ilimbidi ajitambulishe na Captain Musa na wenzake wakamtazama kisha wakawa kama wanatabasamu na kumpatia mkono Emmanuel. My name is Musa, she is Sauda and he is Joshua. Akimaanisha mimi naitwa Musa, huyu Sauda na huyu hapa anaitwa Joshua. Captain Musa aliamua kujitambulisha yeye na wenzake. You're most welcome in Mali. This is Bamako, our capital city. Emmanuel alianza kujinadi huku akiwa ana furaha usoni. Thank you. Wote watatu walijikuta wakimjibu kwa pamoja. Najua ujio wenu siku moja kabla, lakini sikuwa na kama mtafika usiku. Yule dereva alizungumza kwa Kiswahili na kuwafanya kina Sauda wabaki kumshangaa. Unajua kuzungumza Kiswahili? Joshua alimuuliza Emmanuel. Ndiyo, kwa sababu nishawahi Tanzania. Miaka 5 ilinitosha kabisa kujifunza kuzungumza Kiswahili. Akiwa anaweka mabegi ya wageni wale kwenye gari. Sasa itabidi niwapeleke kwangu ili kesho asubuhi tuende mahali mnapotakiwa kwenda kukutana na hao watu mnatakiwa kuwaona. Emmanuel akazungumza akiwa anaingia ndani ya gari yake. Itakuwa vizuri sana. Captain Musa aliongea akiwa na yeye anaingia ndani ya gari. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 5, Giza Ndani ya Msitu. Ni mission gani walioenda kuifanya ndani ya mji wa Bamako, au tuseme jiji la Bamako ndani ya nchi ya Mali? Ni nani walienda kumfuata? Je, wataweza kutoka salama? Majibu yako ndani ya sehemu ya 6 simulizi nzuri, Giza Ndani ya Msitu. Kumbuka unaweza kuipata simulizi kwa kulipia shilingi 3000 sasa hivi, season 1 yote mpaka mwisho, kupitia WhatsApp group. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062012, kisha tucheki WhatsApp inbox ya namba hiyo ili tuweze kukutumia mwendelezo. Mimi ni Director Owen, heshima kwa Amani Kigoi ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii, lakini hapa ni Simulizi Mix.